Yeah. We kama kawa kama dawa hapa J to the T ukipenda Jay-T Mzeiya. Yeah, we normally do this every Friday. Hey, not every Friday. We've changed the show to Saturdays, every Saturday at 12 p.m. And I repeat of the same, Mondays at 6 p.m. Yeah, tukileta wasanii ambao wanachipuka, upcoming talents. Yeah, we do this and I'm happy to be here for you guys. And hey, kama kawa kama dawa, napeana cake courtesy of Valentine Cake House. So if you are a lover of these cakes, nakuwa nikipeana pale cake 1 kg, keki muro kabisa. So it doesn't matter where you are, kama uko Naivasha, Nakuru, wapi wapi, nitakuwa nikipeana cake. And follow us also on our social media handles, ziko hapo kwa TV yako on your left. Sawa. Na kama utakosa hiki kipindi pia ingia kwa YouTube direct utapata tuna stream pale YouTube, eh? Thee Upcoming. Na leo niko naye msanii ambaye anachipuka, upcoming talent, anajiita nani? Magnett. Mpaka amenishika, cheki. Smaku. Yeah, Magnett, karibu sana kwenye show.
Kabisa kabisa.
Una feel aje
Na feel poa kabisa kwa KUTV The Upcoming Show.
kuwa KUTV? Yeah, Magnett ni nani?
Magnett naweza sema ni msee upcoming artist nafanya hip hop.
Hip hop, eh?
Yeah.
But majina kamili kwa kitambulisho unajulikana kama nani?
Kwa majina kamili najulikana kama Kevin Wangui.
Kevin Wangui.
Yeah.
Alright, sawa, tueleze kuhusu journey yako ya mziki kabla hatujajua kwanza mziki unafanya type gani ama nini. Journey yako ya mziki imekuwa vipi? Ama ulianzia wapi haswa?
Muziki nimeanza back in 2015, 2010 hivi nikiwa shule. But yeah.
2010.
But kurecord nimerecord 2015 my first song.
Okay, which type of songs are you doing?
Nafanya hip hop.
Hip hop, gospel, secular?
Yeah. Secular, yeah.
Oh, tuko secular. Alafu baadaye tutakuwa na mwanadada pia pale sauti. So stick around, don't move an inch. Lakini tunataka kujua kweli kama unaweza imba. Manake akapela kidogo lazima upige kidogo tujue kama sauti iko ama ni bla bla. So tutapigia nyimbo gani kidogo tu?
I think nafanya ni nielewe.
Nielewe.
Yeah.
Sawa. Piga piga ka chorus tusikie.
Okay, yeah. Magnett baby. Shanielewa, yeah. So kana kwa cha mpenzi unielewe, ni halitaki mimi niwe nawe. Kama kipata kesho majaliwa ai, nitakufuata niwe nawe. So kana kwa cha mpenzi unielewe, ni halitaki mimi niwe nawe. Kama kipata kesho majaliwa ai, nitakufuata.
Okay. Hiyo ni nielewe.
Yeah.
Ulijua lini uko na talent?
Kitambo nikiwa high school.
Ukiwa high school.
Yeah.
Pale uliandika ngoma yako ya kwanza high school.
Yeah.
Hiyo ilikuwa mwaka gani hivi?
2010 hivi.
2010.
Yeah.
So tell us the experience. Uliamka tu ukajua uko na talent ukaanza kuandika ama what happened?
Oh, mi nimekuwa fan wa mangoma za watu for long, but for that time niliamka usiku.
Usiku.
Ya, nikiwa na song. So nikapata nikajipata nishaandika saa 8 hivi.
Usiku wa saa ngapi? Saa 8 usiku ukaamka tu.
Yeah. Nikapata niliamka na nikaandika song, hata sikujua tu. Nilikuwa nafikiri ni revision nafanya tu, nikaget nimechukua kitabu nimeandika song.
So nini ili-inspire hiyo kuandika? Nini ilikuja tu kwa akili ukaanza kuandika ama ulijipata tu words zinateremka tu zenyewe? Tell us.
Yeah, nilipata ina flow tu, nilipata ni song nimeandika tu hivi.
Alafu sasa ndo ukaandika ngoma gani sasa?
Nilikuwa by that time nilikuwa naimba hiyo wimbo ilikuwa inaitwa Mapenzi Matamu.
Penzi Matamu.
Mapenzi Matamu.
Mapenzi Matamu.
Yeah.
Lakini hukuwahi record.
Sikuwa record.
Hiyo ikaisha hivyo.
Ikaisha hivyo.
Alafu sasa ukaja kuingia sasa studio mwaka gani?
2015.
2015.
Yeah.
So far uko na miaka 4 katika usanii.
Yeah, niko na miaka 4.
Alright, so katika hiyo miaka 4 umeandika ngoma kama ngapi ama umefanya mziki labda mziki labda ngapi hivi?
Kurekod nimerekod 4, but kufanya muziki ni zenye nimeandika ni mingi, almost over 10.
Over 10.
Yeah.
Hizo ni zile umeandika, lakini zile umeingia studio hiyo 4 years umefanya 4.
Ni 4. Yeah.
Video mbili.
Video 2, yeah.
Mbili. Video ya kwanza ndio yaitwaje vile?
Sitokutenda.
So sasa hivi umejaliwa na familia labda?
Yeah, niko na wife.
Uko na wife?
Yeah.
Wife na mtoto ama mmoja?
Mkid, kijana.
Alright, let's talk about music. Sasa what inspires your writing?
What actually inspires your writing ama how do you do it?
Mostly mimi muziki huandika kulingana na venye kuko area venye iko. Yeah, surroundings tu venye ziko, tuseme mambo yenye inaendelea hivi. Hizo ndo inspire mostly.
Halafu sijui kama nitakuomba kidogo watolee kofia kidogo waone, manake kwa nyimbo, kwa video nimeona pale msanii ako na nywele pale, nywele murwa, lakini kidogo ameificha pale na kofia. Sijui kama utaweza kuonesha kidogo kama hautamani.
Ah, nishanyoa.
Ulinyoa? Ah, uongo. Ah, ni kama anaficha white hapa mtazamaji. Ulinyoa? Utaki waone kidogo?
Yeah, nishanyoa. Labda surprise kwa next video.
Oh, kwa next video.
Yeah.
But lakini ukiperform lazima wataona video yako.
Yeah.
Ukiperform ile video latest. Tueleze kuhusu hiyo video yako latest ambayo inajiita Nielewe.
Nielewe. So hiyo ni about madem wenye tuko nao siku hizi.
Aha.
Unapata dem anataka msee mwenye amejiweza. Basi hiyo time hiyo song naandika kuhusu wenyewe madem wanafaa kuchill out, usonge na msee wako until I make it. Si kuchill na wasee wenye wame make it.
Aha.
So you have to start with yours.
With you once.
Yeah.
So ni madem tu wenye wako saizi.
Yeah.
Na siku hizi nasikia madem sana wanapenda masponsor sana.
Ndo maana.
Sasa umeamua kuandikia madem.
Ndo maana nimeandikia hiyo, yeah.
Alright, so nini ushaitaka kufanya labda mziki na msanii mkubwa ama strategy yako haswa ni gani ya kutokea kimziki ili upenye katika hii industry?
Let me say ni kufanya muziki quality.
Quality.
Unajua saa zingine hizo collab kubwa, saa zingine ukifanya uku overshadow.
Yeah.
So msee ukifanya collab naye umehit juu yake.
Okay.
So akienda next song bado uko chini.
Alright.
Yeah.
Now do you do something else, something different apart from music that inakuenable sana kumudu sana kimziki? Maanake mziki kufanya pia si rahisi. Video, audio pia inahitaji hela. How do you do it?
Nachapa tu hustle tu huku mtaani 1 2 1 2 hivi.
Hustle kama gani moja hivi mbili tatu?
Sema kama fundi wa simu hivi.
Oh, simu unaunda kabisa kama hii simu yangu ikupatia kabisa waweza iunda screen nini, unaifungua kabisa mpaka iPhone unafungua kabisa.
Yeah. Mbaya sana, mbaya sana. Yeah. Kabisa.
Ujuzi uliotoa wapi wa simu?
Huko tu kuingiana na wasee wenye wanafanya hizo job.
Na ukiangalia nini inaegemea ingine, mziki ama ufundi ama hustle, ni gani sana imechukua sana muda wako?
Jua mziki lazima niamkie hustle asubuhi. Alafu ikifika masaa saa 4 hivi niingie studio nifanye practice mbili tatu alafu nirudi. Jua mziki bado hujaanza kulipa bado.
Alright. So that's your day to day activities.
Yeah.
Mziki bado hajaanza kulipa, manake bado hujajulikana sana.
Bado. Yeah.
Alright. So what are the main challenges labda unapitia sasa wewe haswa kama msanii ambaye anaibuka
Interview ni noma kwanza. Although pia interview hatujali sana juu sasa unaona online bado nasukuma.
kupata interview? Huh.
But still kuna hizi challenges za show.
Yeah.
Hata kama ni free show bado unapata ni ngumu kupata. Jua unataka ujiestablish but ni shida bado.
Okay. So ni nini wewe ukaambiwa leo unataka ufanyiwe ama what specifically thing unaona imekuzuia kutoka ama kukua sasa msanii ambaye anajulikana? Hiyo kitu ukapewa ama ukafanyiwa, basi utaibuka ama utakuwa msanii mkubwa nchini.
I think mimi nahitaji platform.
Platform.
Yeah.
Platform, upatiwe platform.
Platform. Unajua hizo ndo zitakuestablish alafu sasa hivi siwezi sema ati upewe show kubwa na hujafanya hizo ndogo. But hizo platform yenye unaenda ukifanya na unaenda ukiwa na experience. Unajua next song watu wamekujua wawili watatu, hiyo muziki next utafanyaje?
Na bidii yenu unaonaje kama nyinyi upcoming artists, unaonaje? Labda mnaandika mziki, maana yake nimeona artists wengi sana wanafanya mziki, labda mmoja anatulia anatulia miezi hata saa ingine miezi mitatu, ukilinganisha na wasanii ambao wanatia bidii sana kwa kazi yao ya sanaa, wanatoa kila kuchao kwa studio ukifanya kazi. Unaonaje hiyo changamoto, nyinyi mnafanyaje?
Tofauti ni sisi upcoming, unajua saa tuseme shida ya capital.
Yeah.
So unafanya ukifanya video moja na audio imekucost, alafu hujahit, so hujapata show. Inabidi urudi hustle ndo utengeneze do zingine urudi. So inaweza kuteka hata 6 months hivi.
So ambayo ni changamoto kubwa sana.
Yeah.
Haya mtazamaji, kabla hatujachukua short break, watu wanaweza kukupata wapi haswa kwa mitandao ya kijamii?
Mi naitwa Voke Magnett. Voke Magnett. Niko kila mahali hivyo. Facebook, IG, Twitter.
Uko kila mahali, Facebook, kila mahali.
Yeah.
Alright, labda ungependa kuambia msanii ambaye anachipuka, manake tuna watu wengi wanakitazama sana kipindi, labda msanii anachipuka, artist anachora labda kipaji chochote kile, unaweza waambiaje kuhusu sanaa? Labda jambo la wasia, a piece of advice.
Kenye naweza waambia ni anything you are doing, unafaa kuwa too hard working. Difference tu ni time.
Time.
Time yako ikifika, no matter where you are, itamake.
Utahit. Okay.
Yeah.
Tunangojea labda mziki mkubwa kutoka kwako ama mpaka Disemba?
Pia hakuna kuna mziki iko kwa studio.
Maanake umesema miezi 6. Kuna
Ah, si yangu si sita. Yeah.
ile umekaribishwa hapa. Anytime ukitoa mziki Hapa ndo nyumbani ama vipi?
Thank you, thank you.
Labda shout out, unataka ku big up nani nyumbani?
Labda nisalimie wife kwa keja
Eh, wife, mapenzi,
na mabesta wangu pale umo.
Waumo.
Bezi yangu ya gesa boda.
Wana watch ku watch.
Na Limuru kabisa.
Ah, lakini sasa wako gidhaa ya nini? Maanake masaa sita, saa 6 hivi Jumamosi ndio kipindi kinapepea, so labda wako gidhaa.
Ah ah. Au ni usiku sako, au ni usiku sako.
Kuna wenye wana watch. Oh.
Mchana anaosha mbaya.
So wana watch mbaya.
Kabisa.
Haya mtazamaji, tutakuwa tukichukua short break. We're gonna be back with a lady who is also a musician. But hey, I'm giving out a cake. As I said, a cake courtesy of Valentine Cake House. So don't move an inch. But lazima kama utamaduni wetu, kama kawa kama dawa, tumwache akituperformia ngoma yake, ngoma muro kabisa. Inajiita Nielewe. Tunataka kuelewa sasa mambo ni vipi ama vipi?
Kabisa.
Tupe mzuka, tupe mzuka. It's nice having you on my show. Labda kuna kitu nimeacha ningetaka kuambia mtazamaji, labda kuna show kubwa unataka kuperform ama uko sawa?
Ah, bado bado bado. Yeah.
Haya sawa mtazamaji, we're taking a short break. Fanya mzuka. DJ.
Yeah. Maishani ningependa tuwe wote, ila noma naona uondoke. Sijiwezi nielewe magal, japo kwangu wewe unanifaa. Nabaki solo, pesa kasoro, watanicheka wale wa usolo. Salimu mama, baba, hata wajomba, sijakuacha kesho takufuata. Naamini Mungu mziki utajipa, na haso yangu kesho italipa. Sina mwingine, wewe ndo mimi napenda. Napata shida nyumba sijalipa, itakuwaje ukibaki magaa? Napata shida nyumba sijalipa, itakuwaje ukibaki magaa?
Sukana kuacha mpenzi unielewe, ni halitaki mimi niwe nawe. Kama nikipata kesho majaliwa, nitakufuata niwe nawe. Sukana kuacha mpenzi unielewe, ni halitaki mimi